Ama kwa sisi tuko na jambo kubwa bora tunafanya ni taufiki na mahaba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba na akaumba kila kitu ambazo zinapatikana katika hii dunia. Ningependa kugusia leo katika mawaidha yetu ya leo mambo ambayo yanahusiana kidogo na ndoa na talaka kwa uchache. Hizi ni maudhui ambazo zinataka zifanyiwe darasa, lakini kwa sababu ya uchache wa wakati inabidi tutoe mawaidha hivi kusudi watu wapate ibra ndani yake na waweze kufaidika na jambo mbili ama tatu. Sababu lengo la Ijumaa si watu kuja kuswali alafu watoke sufuri. Hapana. Lengo la Ijumaa ni mtu atoke na kitu ambaye imebadilisha maisha yake na kitu yoyote, hata kama ni kidogo, ikiwa imekusaidia. Azawjiyatu sunnatu min sunanillah fi lkhalqi wa takwini wa hiya amatun mutaridatun la yashuddu anha alamu linsan wa alamu alhayawanat au alamu alnabat. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kwa hivyo ile tabia ya kufunga ndoa ni tabia hasa ambayo Mwenyezi Mungu amewekea binadamu kwa malengo fulani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu anasema ameumba zaujain, yani kuna male and female, iko na malengo ndani yake. Sababu usra ama mujtama haiwezi kuwa sawa ikiwa ndoa zitakuwa ziko na matatizo. Na sasa zile tutafanya ndoa zetu ziwe sawa, mujtama na familia zitakuwa ziko sawa. Matatizo yanapatikana yote katika ulimwengu ni kwa sababu tumefanya ndoa imekuwa ni jambo la Kiswahili tu ama jambo la kawaida, lakini ndoa ni ibada. Ndio maana mtu anapofunga nikaa anaambiwa amekamilisha nusu ya dini, basi amche Mwenyezi Mungu kwa nusu iliyobaki. Kwa hivyo ile kitendo ya ndoa peke yake inakuwa imekamilisha nusu ya dini. Kwa hivyo jambo imekamilisha nusu ya dini si kitu ya mchezo. Mwenyezi Mungu anataka ndoa bora na si bora ndoa. Mara mingi si tunafanya ndoa ile basi tu, lakini ukichukulia ndoa kama ibada, tunavyojua sisi wote, ukikuja kwa sala ni ibada. Kwa hivyo swala iko na shuruti zake na iko na ahkamu zake, ambao ukitoka kando na shuruti na ahkamu zake inakuwa sala kama ile haina maana yoyote. Ndio hivyo hivyo katika ndoa. Uislamu umeweka silsila ambaye ni mzuri sana. Pindi mtu anapotaka kuoa aanze na njia gani? Ikifika umeoa, vitu gani unafaa kufanya? Ukikuwa ndani ya ndoa ni vitu gani unafaa kuzifanya kusudi ile ndoa iweze kusimama katika sheria na ahkam ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Kwa hivyo ndoa, ndugu zangu, si kitu ya mchezo. Ni kitu ambaye ikikuwa mzuri jamii yote itakuwa mzuri, na ikikuwa mbaya mujtama yote itakuwa mbaya, itakuwa na ufisadi ndani yake. Kwa sababu ya nini? Malengo ya ndoa ni kutengeza jamii, jamii ambaye ni bora.
Jamii bora itapatikana vipi? Itapatikana katika uslubu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanataka. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Imeumbwa vitu mbili mbili, so mwanaume akaumbwa mwanamke. Kwa nini? Litaskunu, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Mwenyezi Mungu tena anasema, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumeumbeni nyinyi wanaume na wanawake. Ndio ikapatikana hii kitendo cha ndoa. Kitendo cha ndoa inaanzia wapi? Pale unapopeleka uchumba. Usulubu ya kupeleka uchumba ni ipi? Kuna masharti zinafaa kufuata. Umeenda kuposa, malengo yako ya kuposa huyu mwanamke ni gani? Ni malengo ya kidini ama ni malengo ya kidunia? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke anaolewa kwa mambo ngapi? Manne: kwa uzuri wake, kwa nasaba yake, kwa mali yake na kwa dini yake. Lakini Mtume akasisitiza sana, basi chagueni mwenye dini, kwa sababu iko na malengo ndani yake, kuchagua mwenye dini. Na si mwanamke peke yake ndo anafaa kupelekewe mwanaume mwenye dini, ama mwanamke ndo anafaa kuwe mwenye dini, mwanaume akuwe muovu aende apatiwe mwanamke mzuri. Hiyo si katika usulubu. Wale wenye upande wa uke pia wanafaa waulize, huyu mtu umetuletea tabia yake ni ipi? Lakini maanasa malengo yetu sisi ni ya kidunia. Leo ukipeleka posa, swali kubwa wataulizwa, huyu yuko na kazi? Kama yuko na kazi, kazi yake, mapato yake ni kiasi gani? Hakuna mtu anashughulika huyu mwenye tunaenda kumpatia msichana wetu ni mtu yuko na malezi na tarbia ya kidini. Hiyo sio malengo. Lakini ndo katika suna ya kwanza, ya pili, pale mtu anapopeleka ile posa ni kuangalia ule mwenye kuoa tabia yake ni ipi katika dini na ule mwenye kuolewa tabia yake ni ipi katika dini. Ikishafika hapo, tunaingia sasa katika malengo ya ndoa. Nikaa imekuja imefungwa msikitini, imepitishwa haya, lakini baadaye inaharibika. Kwa nini? Tunaenda kufanya vitu ambavyo hazihusiani kabisa na malengo ya kidini. Inatengenezwa maholi huko, wanajifanya wajanja wajanja, wanasema itakuwa wanawake peke yake, lakini ndani ya ile hall bwana harusi atakuja ni mwanaume, yeye atakuja na mtu wake ambaye wanamuita best man, ni mwanaume au ni wawili. Kutakuwa na cameraman ambaye ni watatu, hata kama wanawake wako 100, lakini ndani kumepatikana wanaume watatu. Tumerudi katika ile makosa ambaye inazuiwa na Uislamu ya wanawake kutengamana na wanaume, lakini ndio imekuwa ndo ada, harusi kufanyika hivyo, inakuwa ile si harusi. Pili, hao vijana ambaye wanaoa tunawaprepare namna gani katika malengo ya ndoa? Kijana anakuja anakuambia mimi nataka kuoa, unamwambia sawa baba, mnaenda mnaposa. Akishaposewa nikaa inafungwa, mnamwacha yeye na yule mwanamke, waenda katika mjtama ama kwa nyumba ambaye hawajui lolote. So siku hizi vijana wanasaidiana wenyewe kwa mabezo, wakikaa tutasaidiana vipi? Unaambiwa hiyo siku ifanye ABCD, fanya ABCD. Hiyo siku moja utafanya hiyo kitu yenye wanakwambia ufanye. Lakini kuna siku zitapita, kuna vitu kuelezewa, kuna kukosana hapa katikati. Mshakosana, mtasuluhisha mambo yenu namna gani? Mmeshavurugana. Ile siku saba ya harusi ambaye imekuwa na furaha na nini katikati imeisha.
Sasa mmeingia katika hali ambayo ni ngumu. Ndio tunasema hawa watoto tunawaprepare namna gani? Wazee wa kitambo walikuwa na busara, walikuwa na elimu mingi, lakini walikuwa wanawalea watu. Mtu anachukuliwa, unaambiwa tumeona tu msichana katika boma fulani, unaenda huko na ndoa zilikuwa zinadumu. Kwa nini hizi zetu hazidumu? Kwa sababu tunatongozana wenyewe, tunatumia message sisi wenyewe, tunafanya kila kitu kabla tuoane. Wengine wamekaa hata miaka 2 3. Lakini kwa nini mshaingia kwa ndoa zinaharibika? Hata leo kuwe mwerevu kiasi gani, mtu hawezi kuja na gari akupatie kifunguu akwambie endesha gari. Lazima utaka kujua clutch ni gani, brake ni gani. Lakini unapata kifunguu tu, ingia kwa gari uendeshe, utaendeshaje gari? Ndio ndoa. So tunataka watu waoe, vijana waoeni, vijana waoeni, lakini tunawaandaa namna gani hawa vijana na matatizo na mazito ambayo yako ndani ya ndoa? Ama sisi tunasema tu bora nikaa. Ndoa ni mzito, iko na mambo mingi ndani, wenye wako ndani wenyewe wanatamani kutoka. Lakini tukipeleka na usuluhu ambaye tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni nzuri sana. Lakini tukitaka kupeleka kiujanja ujanja, kiujana, ndio maana mambo yetu yanakuwa ovyo. Imefika siku ya nikaa, tunakaa pale na vijana wenzetu tunaambiana, leo wewe tumia hii, hii itakusaidia. Leo piga pafu mbili, hata kupelekwa kwa holo utaona mtu utafanya nini. Hizo vitu zote mtu atafanya. Lakini sasa yuko ndani ya nyumba, wamekorofishana wote wawili, matatizo yao watasuluhisha na njia gani? Kwa sababu hajaelezewa. Na shetani apendi ndoa. Kwa hivyo nikaa inapofungwa hivi tu anakasirika ajabu. Mkishaingia kwa nyumba, lengo yake kubwa ni vipi atawafarikisha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi, Ibilisi kila wakati huwa anakusanya mkusanyiko wa watu wake, anawauliza ni nani amefanya leo kitu kubwa? Mmoja anasema mimi nimefanya ABCD, anamwambia hujafanya kitu. Mwingine anakuja anamwambia mimi nimefanya hii, anamwambia hujafanya lolote. Inakuja mmoja anasema mimi sijawacha ile nyumba mpaka nimehakikisha nimewafarikisha. Anamwambia wewe sasa ndio umefanya kazi. Kwa hivyo malengo kubwa ya Ibilisi ni kufarikisha wanandoa. Ndio unaona watu wamekaa kabla ya nikaa, wamekaa vizuri tu. Sababu Ibilisi hana haja, na wanafanya haramu. Ibilisi hana haja. Lakini pindi atakapooa, siku ya kwanza tu mambo inaanza. Ndio anakuingia kwa kichwa, wewe ni mwanaume, rudi kwa nyumba sasa ile unataka, fanya ABCD, usikubali kukaliwa, usifanye nini. Inakuingia kwa kichwa. Si wewe, ni Ibilisi anakufanyia hivyo kusudi utoke kwenye ndoa. Ile haramu anapenda, lakini kwa sababu unafanya halali anakuepusha nayo. Ndio maana ndoa mingi zinaharibika kwa sababu ya hiyo slow. Ndio tunarudi pale pale, unafaa uchague mtu mwenye dini. Mtu mwenye dini si lazima akuwe amesoma madrasa sana, ni tarbia tu, amelelewa na uchaji Mungu. Ni mtu ambaye yuko na huruma. Lakini sisi tunadanganyana tu. Mwanaume ndio kichwa ya nyumba, mwanaume anafaa afanye vile anasikia kitaka. Hiyo sio sawa katika Uislamu. Ule mwanamke pia kwenye nyumba ana haki zake. Ni mara ngapi utajiuliza wewe umeshawahi na mke wako mkaongea, mkaulizana, mkabadilishana mawazo? Hakuna. Kwa nini? Si nimempatia pesa ya chakula, nini nyingine anahitaji? Kuna kitu wewe unakosa kwa nyumba, si nimekununulia kila kitu. Hiyo sio malengo ya ndoa. Malengo ya ndoa ni kubwa zaidi ya hiyo. Ndio kwa hivyo lazima tuhimizane katika mjitama wa Kiislamu. Wale wenzetu sio wanasema tu wala hawana dini wanafanya, lakini wakiingia kwenye zile makanisa zao kufunga ndoa, wanazungumziwa kabla ya kufunga ndoa. Na pindi panapokuwa na matatizo, matatizo wapeleke kwa manyumba zao. Wale viongozi wa kanisa wako na kamati yao wametengeneza, wao ndio wanasuluhisha zile matatizo za ndoa. Ndio muona wale wanakaa sana kwa ndoa. Lakini sisi leo umekosana na mke wako, yeye amekimbia kwa mamake, wewe umekimbia kwa mamake. Kila mtu atakutia kama, kila mtu mtoto wake ni mzuri. Hakuna siku yenye mtu mtoto wake ni mbaya.
So ukienda kwa mamako atakwambia ule mwanamke si mimi nilikwambia si mzuri. Yeye akienda huko atakwambia ule mwanaume si mzuri. Kwa hivyo institutions zetu za Kiislamu si hapa peke yake, kila pahali zinafeli kwa sababu ya hiyo. Si tunataka tufunge ile mass wedding, tumeleta vijana 100 kwa tukishawafungisha ndoa. Wametoka sasa wameenda kwa nyumba zao. Wanaenda kuishi namna gani? Hatujiulizi hiyo swali. Ndio maana panakaa siku mbili tatu, talaka zinakuwa mingi. Sababu hakuna mtu amekuwa prepared. Hakuna. Hauwezi amka tu leo uambiwe wewe basi umekuwa daktari, nenda kadunga tu sindano. Lazima uende ukasome. Na hakuna kitu ngumu kama ndoa. Ndio inafaa mtu basi asomeshwe mpaka akuwe na idea, mimi naingia kwenye ndoa, tukorofiana na mke wangu, ndaisuluhisha na usulubu gani? Si tukorofishana ni hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tendo la ndoa ndio linasababisha mujtama iwe sawa ama mujtama iwe ni yenye kubomoka. Ndoa zetu zikikuwa sawa, kuanzia pale tunapoanza kuposa, unaangalia unaposa wapi, unaposa nani, huyu mwenye ameleta posa ni nani. Usiangalie masala ya pesa. Mtu anaweza kuwa ana kazi ndio amekuja kuposa, lakini ni nzuri tu. Mwenyezi Mungu atawapatia mtihani siku kidogo, alafu atawatajirisha kwa fadhila zake. So malengo yetu isiwe ni pesa, sababu unataka pesa tu ndio kuangalia, lakini leo kesho unapeleka mtoto wako pale ambaye athaminiki, kila wakati ananyanyaswa, anadharauliwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe utanguliza pesa zaidi ya kila kitu. Huyu mwanaume naye kwa sababu malengo yake yalikuwa ni mengine, huyu mwanamke umemuoa, urembo wake itakaa pale milele, kuna siku itapungua ile yenye ulikuwa inakutamanisha, utaona sasa hapana, unaanza kufikiria pengine. Kwa hivyo lazima tukuwe na mjtama ambaye imepangilia mpangilio yake. Mjtama kusimama kuanzia chini mpaka uongozi kuwe sawa, ni lazima ndoa zetu ziwe sawa. Ndoa zetu zikuwa na mushkili, ndio maana mjtama inakuwa hivi vile iko saizi. Kwa hivyo Uislamu imefanya ama imeweka pupa katika ndoa na ikapendekeza, kwa sababu ndio inatengeza mujtama. Kwa hivyo mujtama kuwa sawa, ndoa zetu lazima ziwe sawa. Vijana wako na ragba ya kuoa, lakini malengo ya ndoa hawayajui. Wewe unataka kila siku uje kwako saa 9 ya usiku, kila siku, lakini ufai kuulizwa kwa nini mimi ni mwanaume, mimi ndo naleta chakula, mimi ndo nafanya kila kitu. Kesho mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda kuulizwa, sababu ndoa ni masuhulia mazito. Wanawake mwachukua ni amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usichukulie ni jambo la kawaida, ni jambo nzito ndugu yangu. Kwa hivyo ndoa zetu zimekuwa na matatizo kwa sababu hatujaweza kuipangilia. Tujaribu hata at least angalau kukuwe na watu wawili ambaye ni marriage counselors, wamesomea tu. Sasa zile kuna matatizo ambayo yamezidi, wao wanaweza kuwazungumzia watu wakaweza kutatua matatizo yao. Si tumeona ndoa mingi watu wamekaa miaka 30, 50 na ngapi. Tunajua sasa hawa ndo wanakuja kuachana uzeeni. Ni nini imewashinda kuvumilia? Mmevumilia miaka yote, saa hizi ndio inashinda inakuja kuwaacha. Kwa sababu kulikuwa na kidonda. Kumekuwa na vurugu na vurugu inaendelea inaendelea inaendelea, mtu ameng'ang'ana kuvumilia miaka yote. Inafika pahali sisi tunarusha mkono. Lakini kuna uslubu ambayo inaweza kuitumia. Ali mmoja aliulizwa, wewe umekaa na mke wako muda mrefu, mmekuwa mkikorofishana, mkigombana. Anasema mimi sijawahi kugombana na mke wangu. Wale jamaa wakashtuka, wewe wanawake sisi tunajua huwezi kaa bila. Akasema Nasema hatujagombana kwa nini? Kwa sababu saa zile yuko na hasira, mimi ninanyamaza. Yeye atapiga kelele, akishachoka. Na saa zile mimi niko na hasira, hasira zangu zimepanda, yeye pia atafanya nini? Atatulia. Kwa hivyo tuchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanaume mzuri ni ambaye ni mzuri kwa watu wake. Sababu Mtume anasema mimi ndio bora wenu na mimi ndio bora kwa wake zangu. Mtume alikuwa bora kwa wake zake. Hizi kazi za nyumba sisi tunaona tu Mtume alikuwa anazifanya. Leo mwanaume hawezi kufanya hiyo kazi. Mwanamke wako ni mgonjwa, watoto wenu ni wachanga, na ugonjwa wake ataamka apike afanye kila kitu, wewe umejazana hapo tu, ni mwanaume ni mwanaume. Si umsaidie basi. Wewe kumsaidia haitamaanisha uume wako umepungua. Hapana. Uume wako utabaki pale pale tu, wewe utakuwa baki kuwa mwanaume. Lakini umemsaidia mwenzako, atakuwa na faraja zaidi. Kwa hivyo tuache kudanganyana huku mitaani kwamba mwanaume ni hiyo kurudi usiku, mwanaume bora umeweka chakula kwa nyumba, haufai kuambiwa kitu. Hapana. Sababu mwanamke tunasema labda amefungwa fungwa, hafai kutoka kwa nyumba yake bila ruhusa ya mume wake, hata kama ni mzazi wake anamuita. Mwanamke anapoolewa, masuhulia yake yote inaenda kwa mwanaume, kwa bwana yake. Mama ama baba hawezi kumuita yule mtoto kwa nyumba ya mume wake bila idhini ya mume wake. Sasa kwa sababu wewe unaweza kutoka bila ndio utoke tu, unaingia kwa nyumba hiyo ni Saturday, umetupa jacket, umetoka umeenda. Haujajua ameshinda namna gani, umefanya nini. Utaonekana Sunday asubuhi. Na hufai kuulizwa wewe ni mwanaume. Alafu nyingine, wazazi wengi wanaharibu ndoa za watoto wao wenyewe tu, especially wanaume. Mama mtoto wake ameoa, lakini hampi nafasi yule mtoto kutengeneza nyumba yake. Kila wakati yeye ndo amemkalia hapo. Mpaka mke wake wakitaka kununua kabati, anamwambia lazima niulize mama. Sheikh, wewe ni mwanaume bana. Si kila jambo utataka kuuliza mama yako. Nataka kununua kabati nikaulize mama. Hatuwezi kufanya kitu yote mpaka tumuulize. Hapana. Lakini wanaume ni kwa sababu ya nini? Mama zao ndio wameweka katika hiyo mtego. Kwamba mimi nataka radhi ya mamangu, so lazima, ni lazima uchukue mke wako umpeleke kwenu akaoshe vyombo kila siku kwenu. Kwa nini ati nataka radhi? Hapana. Wewe tafuta radhi ya mzazi wako kupitia mtoto wa mtu mwingine. Wewe tafuta radhi ya mzazi wako. Si yeye pia ni mtoto wa mtu na yuko na mzazi wake. Yeye pia yuko na radhi, anataka kutafuta. Usimshurutishe kufanya mambo ambayo si jukumu yake katika Uislamu. Wewe unataka kumkalifisha kufanya jambo kwa sababu ya nini? Wewe unataka radhi ya mzazi wako. Mwanamke hana raha ya kukaa kwake. Kila wakati utaenda ushinde kwa mamangu, utarudi hapo usiku. Anataka kuzungumza na wewe tu, basi mkae chini kama wanandoa, mpange mambo yenu. Imekuwa ni makosa. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa ni mzazi, unaweza kusuluhisha mambo ikitokea, lakini jambo kubwa sana waache wale wajipange wenyewe. Sababu wewe pia ukiolewa, ule mwenye alikuwa na mzazi wake, sidhani kama ulisumbuliwa kiasi hiyo. Leo mwanaume anataka kununua kitu mpaka kwa nyumba, anataka kununua TV. Lakini wacha niulize mama kwanza. Sasa hawa watajipanga namna gani? So ndoa zetu zimefika hapo, imefika pahali ya talaka. Hapa ndio ilikuwa malengo yangu. Tuzungumzie talaka kidogo. Kama nilivyosema mwanzo, maudhui kama hizi zinataka zifanyiwe darsa, si ya kuzungumza msikitini kama hotuba. Lakini kwa sababu nafasi zinakuwa chache, tunasema labda tuizungumzie na hiyo uslubu, watu waweze kupata mambo mbili tatu. Kwanza watu waelewe ikifika upande ya talaka. Talaka ziko na wana, ziko mara mbili talaka. Talaka ambayo ni raj'i wa bain. Talaka Ya kurejeana ambaye sio tutasema talaka moja. Alafu kuna hii baini ambaye bainunatul kubra, hiyo ni talaka tatu. Lakini hata hii talaka ndogo ambaye ni rajii pia inaitwa bainunatus sughra. Si tunapeanaga matalaka tu ovyo ovyo huku, hatujui hatufanyi nini na mambo inaenda. Kwa hivyo talaka rajii ni talaka ambaye haivunji ile act ya ndoa ila binkidhai idda. Talaka ikitokea umemtaliki mke wako talaka moja, anafaa kukaa eda. Eda ya talaka ni hedhi tatu, yani atoe hedhi ya kwanza atahiriki namna hiyo. Ukimrudia kabla ile eda haijaisha, hiyo ndio inaitwa talaka rajii. Lakini sasa kuna ya pili, kwa hiyo hiyo ambaye ni talaka ambaye ni ndogo, bainuna sughra. Umemtaliki mke wako talaka moja, umemwacha amekaa eda, ikapita ile kipindi cha eda. Maulama anasema mwanamke ule utamrudia, si ni wako, hafai kuolewa na mtu mwingine, lakini utaenda mfunge nikaa upya. Tumeelewana? Mwanamke umemwacha kabla eda haijaisha, umemrudia, hiyo iko sawa. Lakini umemfunga, umempatia talaka, ile eda ikapita. Tumesema eda ni hedhi ngapi? Tatu. Imepita hiyo hedhi tatu, haujamrudia kwa sababu sheria bado ni mke wako na wewe bado unataka kurudiana naye. Hapo unafanya namna gani? Mnafunga nikaa upya. Maulama wengine wanasema kwa mahari upya, wachache nao wanasema si kwa mahari upya, utafunga nikaa tu. Lakini hiyo si ya muhimu. Muhimu ni kwamba tujue ukipatia mwanamke wako talaka, iwe talaka moja ama mbili, hiyo rajii, unafaa umrudie kabla ya ile eda kuisha. Ikipita ile eda, unafunga nikaa upya. Alafu kuna hiyo talaka ambaye ni bainunatul kubra, hiyo ni talaka tatu. Talaka tatu haufai kumrudia ule mwanamke mpaka aolewe na mtu mwingine, na si ati utegeshe mtu kwamba aenda kaniolewe ule nishampatia talaka tatu alafu ukaekae naye umwache. Hapana, aolewe nikaa ya haki, wakae. Ikitokea wamekusana na ule, unaweza enda kumrudia ikitokea, lakini sikuwa umetegesha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, talaka iko na sheria mingi. Kuna nyakati ambazo talaka haifai kutolewa. Kuna wakati talaka haifai kutolewa, lakini kwa sababu ya muda, labda Allah tutafikia siku nyingine, tutakuja tuelezee wakati gani talaka inafaa kutolewa, mwanamke yuko katika hali gani, yani ndio talaka inafaa kutoka, na yuko katika hali gani talaka haifai kutoka. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu